Sasa tumefika hapa Moshi leo na tumeamua kupita kwenye baadhi ya garage ambazo ni za kutengenezea magari kutaka kufahamu, je, hili swala likoje na limekaaje, au kuna watu wanazichukua na sababu za kuchukua zimekaaje. Kuna watu watano ambao wamekamatwa mara baada ya kuiba moshi ule ambao unakaa kwenye exhaust za magari, na wanasema kwenye ule unga ambao unapatikana kwenye zile exhaust wanauza shilingi 200,000 na kuendelea.
Kwa kuna exhaust za diesel, kuna za petroli. Wanapenda sana unga wa petroli, wa gari ya petroli ndo wanaopenda kuchukua. Wakikuta kama umeharibika, sisi ndo tunaotoaga, alafu wanachukua. Kwa upande wa kwetu mafundi ni kupaka mwenye gari aseme kwamba limeziba, linatakiwa unga utolewe huko ndani.
Mimi naona wanapita wanaulizia, naambia hii kitu siwezi kuipata, lakini sijui inafanyia kazi gani.
Wanauliziaje?
Hii exhaust hii vumbi yake katikati.
Ni wengi ambao ushawahi kuwasikia.
Wanapita pita tu wanauliza, naambia mimi sishughuliki na hiyo kazi.
Mimi ni mkazi wa Moshi, naitwa Bozi Bozingwa. Hizi exhaust ziko mara mbili. Kuna exhaust yenye manyoya kama yale ya kwenye, yani manyoya manyoya hivi kama ya sufi. Alafu kuna exhaust ambayo inachenga chenga kama unga unga. Lakini inayochukuliwa ni ile unga unga ndio inachukuliwa. Hatujui ile ina kazi gani. Fuso ina uwezo wa kutoa kilo 1. Kuna fuso ambazo zina ile exhaust kubwa, ambayo exhaust yake imegawanyika kama sehemu tatu. Ina uwezo wa kutoa kilo 1 ile exhaust yake.
Naitwa Saidi Msangi. Mimi ni fundi wa engine, gearbox na service za kawaida.
Sehemu gani hapa?
Hapa tuko mtaa wa kata ya Korongoni hapa. Mimi nafikiri ule moshi unakaa kwa muda mchache tu kwa sababu unasukumwa nje. Injini inapofanya kazi kuna aina mbili za valve, inlet na exhaust. Na maana ile exhaust ndio inasukuma ule moshi unatoka nje. Unapotoka nje ndio ile unasikia kwamba gari limeshatoa moshi nje. Kwa hiyo kwa moshi ule hauwezi kukaa ndani ya nani. Exhaust ziko za aina mbili kama ulivyosema, si kuna za manyoya. Ina maana kwamba katika gari kubwa huwezi kukuta exhaust ndogo ambayo unasema kwamba inakuwa na unga unga, lakini gari ndogo ndio zinakuwaga na huo unga. Mimi kwa muda mrefu nilokaa nao kwa ufundi wangu sijajua kazi ya huo unga ni nini.
Ni kweli mimi nimesikia hilo jambo la kwamba wako baadhi ya watu wanakata exhaust na baadaye wanaipasua, wanatoa unga, wanaukusanya, wanaenda kwenda kuuza kati ya 100,000 200,000 katika maeneo mbalimbali. Lakini pia nimesikia kamanda ya polisi amezungumzia jambo hilo, na mimi kama mstahiki meya manispaa ya Moshi nalo jukumu na wajibu wa kukemea jambo hilo, kwa maana hawa watu ambao wanaiba exhaust kwenye magari ya watu kwa ajili ya kutoa unga, kwanza is an offense, ni kosa la jinai, na wanapothibitishwa watafikishwa mahakamani na kufungwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wenzangu manispaa ya Moshi, wale wote ambao wananisikiliza, kwamba itakuwa ni utendaji wa kosa la jinai kukuta gari ya mtu imepaki na kukata exhaust na kuiba exhaust na kutoa unga ule ili waende wakajipatia kipato. Tunajua wako baadhi ya watu with intentionally, yani kwa nia yao wanaamua kutoa unga huo kwa ajili ya kuuza kwa manufaa yao, sio kosa. Lakini wako watu wengine wanapata unga huo kutokea kwenye ma exhaust ambayo tayari yameharibika, yametupwa, wanayakusanya, wanachana na baadaye inakuwa inatumika katika uuzaji huo. Hilo pia sio kosa. Kosa ni pale ambapo mtu kwa nia ovu amekwenda kwenye gari ya mtu fulani bila ridhaa yake, amekata, ametoa unga na kukusanya na kupeleka kwenda kuuza kama vile ambavyo wanapaswa. Kwa hiyo ni kosa la jinai, na ndio maana nimesema zungumza na baadhi ya vijana, baadhi ya wazee wa gereji hizi za manispaa ya Moshi. Sehemu hii inaitwa ni sehemu ya ni kata ya Kiusu, kata ya Korongoni katika eneo la stendi ya Mboya, ili wananchi wenyewe wa mafundi na hususani pia kuna baadhi wanachomea exhaust mafundi kama unavyowaona, nao pia waelezee wanavyolitambua jambo hilo. Lakini nakemea ni kinyume cha sheria za nchi Na tutakapowabaini basi tutawachukulia hatua za kisheria.